Asante sana Mheshimiwa Waziri. Swali linalofuata la Mheshimiwa Ali Salum Khamis, mbunge wa Mwanakwerekwe.
Shirika la Ndege la Tanzania ni shirika la pamoja kati ya Tanganyika na Zanzibar? Kama ndiyo, Zanzibar ina asilimia ngapi katika shirika la ATCL? Na je, ni lini ATCL italipa deni la kodi ya kutua kwa mamlaka ya ndege ya Zanzibar? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na Naibu Waziri Injinia Edwin Ngonyani ataendelea kujibu maswali hayo.
Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Salim Hamis, mbunge wa Mwanakwerekwe, lenye kipengele A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, kampuni ya ndege ya Tanzania Air Tanzania Company Limited ilianzishwa mwaka 2002 chini ya sheria ya makampuni, The Companies Act. ATCL ilichukua majukumu ya lililokuwa shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania Corporation, ambalo lilibinafsishwa kwa mujibu wa sheria namba 16 ya 2002, Air Tanzania Corporation Reorganization and Vesting of Assets and Liabilities Act 2002. B. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria nilizozitaja hapo juu, ATCL inamilikiwa kwa asilimia 100 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umiliki wa ATCL haujatenganishwa kuonesha asilimia za hisa zinazomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Che, Mheshimiwa Spika, mamlaka ya kiwanja cha ndege cha Zanzibar inaidai ATCL kiasi cha shilingi 230 milioni 767,986 kama deni la tozo za kutua, landing fee. Madai haya ni sehemu ya orodha ya madeni ya siku nyingi ya ATCL ambayo yamewasilishwa serikalini. Deni hili ni moja ya madeni ambayo yanahakikiwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, na serikali italipa deni hili mara baada ya kupokea taarifa ya uhakiki ambayo itathibitisha kuwa ni deni halali.
Mheshimiwa mbunge wa Mwanakwerekwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa Mheshimiwa, katika umiliki wa Benki Kuu ya Tanzania, Zanzibar imeainishwa wazi kwamba inamiliki asilimia 12. Ni vipi leo waziri anatuambia shirika hili la Jamhuri ya Muungano kati ya Zanzibar na Tanzania bara au Tanganyika haikuainishwa asilimia za umiliki wa shirika hili? Si njia ile ile ya kuanza kuendelea kuinyonya Zanzibar na kuinyang'anya haki zake? Lakini la pili,
Mheshimiwa, kabla ya maswali yako hayajaendelea, una chanzo cha hizo asilimia zinazonyonywa? Una reference yoyote au ni mawazo yako wewe?
Mheshimiwa Spika, amesema naibu waziri hapa kwamba shirika linamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa asilimia 100. Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Lazima tujue asilimia zinazomilikiwa na serikali ya Zanzibar, tujue ya Zanzibari haki zetu ni zipi, kama ilivyoainishwa katika Benki Kuu kwamba Zanzibar inamiliki Benki Kuu kwa asilimia 12. Kwa hiyo swali langu Mheshimiwa, namuomba waziri asikwepe hili swala, atuainishie hisa za Zanzibar ni kiasi gani katika shirika la ATCL, kwa sababu hapo mwanzo shirika hili lilikuwa ni ATC na wamiliki walikuwa ni hao serikali, kwa hiyo imetoka serikali alafu ikajibinafsishia serikali.
Swali la pili.
Swala la pili, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, naibu waziri amesema kwamba deni la kutua kwa ndege ya ATCL kwa muktadha ule ule wa kuinyang'anya haki zake Zanzibar, Ndege hii inatua katika viwanja vya ndege vya Zanzibar na hailipi kodi. Na hapa Mheshimiwa Naibu Waziri ametaja deni ambalo lipo, lakini bado wanatuambia kwamba mpaka CAG alihakiki wakati wanajua kabisa kwamba walikuwa wanatua Zanzibar na hawalipi kodi. Ni lini deni hili litalipwa kwa serikali ya Zanzibar haraka iwezekanavyo, kwa sababu deni hili ni la siku nyingi?
Swali ni nini?
Asante.
Kwa kweli, kusema ukweli, yako maswali yani. Hii habari ya kila wakati kuzungumza habari ya Zanzibar inanyang'anywa haki, Zanzibar inanyang'anywa haki, si lugha nzuri sana. Mheshimiwa Waziri mwenyewe au nani anajibu? Kama kuna jambo la kudai unadai tu, lakini sio kujiweka katika hali ambayo kama vile kuna mtu anapora mwingine. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio serikali ya Tanganyika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina uwezo wa kumiliki na ndio maana inamiliki hisa 100% ya ATCL ambayo tulibinafsisha huko nyuma na sasa tumeirudisha na tunataka kuirekebisha zaidi. Kuhusu deni tumelitaja, haya madeni ni ya siku nyingi ya shirika ambalo lilishakufa ATC. Sasa tuko kwenye kampuni ATCL, lakini tunasema deni hili likishahakikiwa litalipwa, na ndege zitakapoendelea kutua za ATCL, landing fee ya kila kiwanja zitalipwa.
Asante sana. Nani katika mwishoni kabisa huko anataka kuuliza swali la nyongeza? Mwisho kule. Tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Tanzania tunayo makampuni binafsi mawili yanayotoa huduma za ndege kwa wasafiri hapa nchini, Fastjet pamoja na Precision. Lakini Mheshimiwa Spika, nikipenda kujua ni utaratibu gani wa gharama za nauli wanazotumia kupanga, kwa sababu gharama ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na kurudi inakaribia shilingi 800,000. Vivyo hivyo gharama ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya inakaribia 800,000, sawa sawa na nauli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dubai kwa ndege za Emirates. Nitaka kujua ni utaratibu gani unaotumika kupanga gharama za nauli kwa wasafiri hasa kwa Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Mbeya. Ruti za ndani hizi ni nani anayepanga bei za nauli hizi?
Majibu mafupi kwa swali hilo. Nani anapanga nauli? Kumtaja tu basi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Ndassa.
Nauli za ndege kwa sasa zinapangwa na soko. Kinachotokea taasisi yetu ya Sumatra huwa inafanya kazi ya kuangalia kama hizo nauli ambazo hupangwa na soko na pengine soko haliko sawasawa, inafanya utaratibu wa kurekebisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kikubwa ambacho serikali imeamua ni kufufua shirika letu Ya ATCL iwe na ndege za kutosha ili tuweze kuondoa ukiritimba wa kampuni chache zinazotoa huduma za ndege kwa sasa, hatimaye bei ya soko iwe kweli bei ya soko.